Karibu sasa katika habari za biashara na uchumi. Wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga wameiomba serikali kuzidi kuwasogezea huduma muhimu katika maeneo yao ili kupunguza kutembea umbali mrefu wa kufuata huduma za kijamii ikiwemo upembuaji wa nafaka na mazao mbalimbali.
Wakazi hao wameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wakipokea msaada wa mashine 10 za kusaga nafaka zilizotolewa na taasisi ya Qatar Charity kwa ajili ya kata 10 za halmashauri hiyo. Wamesema wamekuwa wakitembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo, ambapo sasa wanaamini watashiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi.
Tupate urahisi wa maji, visima vya maji, tupate urahisi wa usafiri. Sasa kwa kuwa tumepata hizi mashine mwanzo, tunashukuru sana.
Kuwakomboa wanawake kwenda sehemu, maana wao ndo wanashughulika na chakula na kulima. Kwa hiyo msaada kama huu unawapa ajira vijana na wamama kusaidia kazi ya kutafuta chakula.
Kwa upande wa serikali, waturahisishie miundombinu tu ili iweze kutukwamua kuokoa muda zaidi.
Chifu watatu wa kabila la Busiya Austin Makani Makwaia amesema mashine hizo zitaenda kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wa kata hizo pamoja na mwananchi mmoja mmoja.
Wanatupatia hizi, tunazipeleka katika kuwainua zaidi vijana na akina mama. Kwa hiyo tutajenga, tutatoa ajira kwa vijana na akina mama katika hizo kata. Kwa hiyo sio vikundi maalum, lakini tunazipeleka kwenye kata. Kwa hiyo zile kata husika zitatoa maeneo na basi wakazi wa hizo kata watanufaika. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo, moja ya changamoto ambazo wanazipitia sasa hivi ni mwendo mrefu wa kwenda kutafuta mashine, lakini sasa hivi tunazisogeza katika maeneo yao ili waweze pia kupunguza muda na kuweka kwenye uzalishaji.
Naye mratibu wa taasisi hiyo ya Qatar Charity Mohamed Ibrahimu amesema wakati Tanzania ipo kwenye uchumi wa viwanda, mashine hizo zitasaidia kuongeza thamani ya mazao.
Pleasure for us to work with the chief, and I wish this small help can be for more development and helping these families to get the economic empowerment.
Haitapelekea tu watu wanaoishi Busiya kuweza kupata msaada zaidi au kuweza kupata maendeleo zaidi. Itawapelekea hata vijiji vya mbali, itawapelekea hata mkoa mzima wa Shinyanga na maeneo mbalimbali.
Aidha, Mtemi Makwaia watatu amesema wataunga mkono tamasha la utamaduni la Sanjo ya Busiya pamoja na kujenga kituo cha makumbusho cha jamii hiyo ili kutoa nafasi kwa wageni na watu mbalimbali kwenda kujifunza historia. Bwana Shomari.